Boniface.
Yes.
Tuma godi bana. Tuma kodi ya nyumba.
Si nishatuma, kwani hujaona?
Oh, message yako imeingia.
Eh, tumemalizana eh.
Sawa. Wewe tumefunga hivyo mwezi. Wafula.
Hey.
07 tuma.
07 90 98 46.
90 98 46 76.
Lakini sasa nifungulie nyumba bana.
Sawa, funguo ndo huu. Ndakufungulia. Wacha niende mpaka huko nichukue kodi yangu kwanza nikuje nikufungulie.
Unajua jana nilinyeshewa.
Ni sawa, haina shida.
Eh.
Haina shida.
Haya.
Yes. Niaje bana?
Nisomee namba mboa sana.
07 90 98 46 76 1200.
Mhm. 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 Sawa.
Na hizi jikoni mlikuwa mmelalamika.
Nimetuma.
Kwa huu mwezi ikiisha nitawaundia jikoni mzuri, nitawaletea maji.
Eh, nafaa utuundia bwana.
Mmesikia?
Sawa.
Eh. Eh, Alex J Morio.
Eh, nini bana wewe?
Nyumba, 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 lipa nikufungulie.
Sasa umefunga macho kwani ni mbaya bana.
We lipa pesa nikufungulie nyumba, acha siasa.
Ah. Kulipa nalipa lakini sasa nimekaa nje siku 2.
Ni sawa nakufungulia nyumba, lipa. Hii nyumba ni ya hii ni biashara, hii ni biashara ya mtu.
Unajua ni biashara. Unajua landlord sasa hizi unajua.
Ni sawa, ni biashara ya mtu. Unasikia? Unakaa kwa nyumba yangu, unachuna, unafanya kazi. Kila siku unalipwa, unakaa kwa nyumba yangu, alafu katae kulipa.
Haina noma, sema namba nikutumie. Kwani aha.
07 90 98 46 78.
Aha. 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 Haya, kwa message ndo hapo.
Ni sawa. Wewe Mandevu.
Yes.
Kuja hapa. Wewe ndo unasumbuanga kulipa.
Nani nini?
Leo lazima nifunge hii mlango. Kodi ya nyumba iko wapi?
Kodi.
Eh.
Si ndio hii nimevaa?
Nakuuliza lipa rendi.
Orendi.
Eh.
Mkubwa, si utanisamea?
Nikusamee nini? Mwezi mmoja nimekusamea. Hii ni mwezi ya pili nikusamee. Wewe unanichezea bana.
Wacha nikwambie.
Eh.
Mimi kazi napatanga shilingi 200.
Ehe.
Alafu wacha nitoe uniangalie vizuri ndio uniamini.
Eh.
Kazi napatanga shilingi 200.
Mhm.
Unga ni 165.
Mhm.
Sukuma ya 30.
Eh.
Siku hizi hata wapimi ya 10. Kwa hiyo 200 imebaki na ngapi?
Mhm. Nikuulize.
5 bob.
Nikuulize.
Eh.
Wakati ulikuwa unasoma, nilikukataza kusoma?
Hapana.
Na kwa nini unataka mimi nikupee kazi ya kufanya? Ungesoma ungekuwa profesa, ungekuwa unapata 200 kwa siku.
Sasa bosi, wacha nikuulize swali. Kati ya tumbo na nyumba gani ndio inafaa ushughulikie?
Basi. Wewe shughulikia tumbo na mimi nishughulikie nyumba yangu.
Kwa hii dunia mtoto mzuri ni tumbo, si rent.
Ni sawa?
Eh.
Toka. Ndio tafute nyumba. Na hakuna kitu utachukua hapa mpaka venye utamaliza kulipa rent hapa. Acha nizunguke huku. No, usipatikane kwa hiyo nyumba wewe. Nenda kabisa utafute nyumba ya kuishi.